Kwa nini Mungu yeye na Mungu kama kuna Mungu kweli na anapenda yeye aabudiwe, kwa nini asijalie wanadamu wote wakawa yeye wanamwabudu? Na kisha baada ya hapo, kwa nini yeye kama Mungu kweli atuumbe alafu kisha baadaye atuadhibu? Haya maswali watu wengi huwa wanajiuliza kama kuna Mungu kweli. Lakini tujaribu kuangalia maswali kama hayo, na Mungu ametuumba sisi wanadamu, anatujua zaidi. Na majibu kama haya, Mungu anasema hivi, walau shaa Allahu lahadan nasa jamia, kwamba Mungu angetaka angewaongoza wanadamu wote wangekuwa kitu kimoja. Yaani angewafanya wanadamu wote wakawa katika njia moja, wameongoka wote, hakuna hata asi moja. Sasa kwa nini Mungu umefanya hivyo? Kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa sababu anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, msidhani kwamba mimi Mungu nimewaumba wanadamu kama vile mchezo, yaani ameumba tu, hapana, bali Mungu amemuumba mwanadamu, kuna vitu amemtaka mwanadamu avifanye, lakini hivyo vitu akamwekea kwamba ni jambo ambalo yeye mwanadamu aamue mwenyewe. Yaani Mungu hataki kumkalifisha, achague yeye mwenyewe, akajalia kwamba ni mtihani wa mwanadamu yeye mwenyewe aamue, yaani kwamba ni jambo ambalo la ikhtiyar, yani la kuchagua mwenyewe. Na ndio maana Mtume Muhammad aliambiwa waqulil haqqu min rabbik, waqulil haqq, sema waqulil haqqun, sema wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli, wabainishia watu kuhusu ukweli kutoka kwa Mola wako. Faman shaa, atakayetaka, falyu'min, aamini, wa man shaa falyakfur, anayetaka basi aache. Na katika aya ambazo ulama wengi wameenda wakasema, aya ambazo zinazoonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa yeye afanye chaguo lake katika matendo yake, hakuna kama hii aya kwamba mwanadamu yeye mwenyewe ndiyo aamue, yani aamue aache, aamue aswali, aamue aache, aamue amwabudu Mungu, aamue aache, kwamba ni jambo la ikhtiyari katika nafsi yake, kwamba na Mungu anasema yahdi man yashau wa yudhillu man yashau, Mungu anamuongoza yule mwanadamu anayehitaji kuongozwa na anampoteza yule mwanadamu anayehitaji kupotea. Sasa Mungu alikuwa na uwezo kwamba hata wale wanadamu wanaomwasi asiwape riziki, alikuwa na uwezo, ana uwezo waumwe tu, ana uwezo kwamba wafanye yale mambo ambayo ni nini, yale ambayo yako nje ya uwezo wao akawazuilia. Lakini Mungu kwa nini aliwaacha? Kwamba ni jambo ambalo mwanadamu ni jambo la khiari. Na ndio hapa swali la kujiuliza, Mungu ameweka sheria hata kwa wale ambao mfano hawajui kuhusu Uislamu, hawajui mfano watoto ambao wamezaliwa hawajafikia umri wa kujitambua wakafa, katika sheria ni watu ambao hawawezi wakaenda kuadhibiwa na Mungu, wala Mungu hawezi akahukumu ni watu waliopotea, ama watu ambao hawajui kabisa Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wale ambao hawajafikishiwa ujumbe hawajui chochote, kwa sababu hawajafikishiwa ule ukweli, waamue wenyewe kwamba ni jambo gani watakalolichagua. Sasa na hao watoto hawaadhibiwi kwa sababu hawajafikia ule umri ambao wanaweza kupambanua kwamba hiki jambo ni zuri, hili jambo baya. Sasa kama hawawezi wakahukumiwa wakaadhibiwa. Sasa unakuja kuona kwamba Mungu hakutaka sisi wanadamu atufanye kama malaika, kwamba atulazimishe yeye tumwabudu. Mungu yeye mwenyewe anasema la ikraha fi din, kwamba Mungu hawatezi nguvu watu katika dini, yani kuwalazimisha watu. Mungu yeye anatutaka wewe utake uamue, uache, kama unaacha wewe mwenyewe, kwa sababu ubainifu upo, na hii ndo kanuni hata ya wanadamu. Na ndio maana hata kuna ule msemo wa Kiswahili wanaosema kwamba kuishi na wanadamu kazi. Vipi inakuwaje? Kwamba unapokaa na wanadamu unaweza ukawa unafanya hata jambo zuri, lakini wakapatikana wakapinga tu hata lile jambo zuri. Ni kanuni ya mwanadamu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema hakika mwanadamu ni mwingi wa kupinga, hakika mwanadamu ni wachache sana. Na Mungu amesema sifa ya mwanadamu. Tutakuja kuelezea kwamba kwa nini mwanadamu kuna zile sifa akiwa nazo mwanadamu huwa anakuwa hata kuongoka inakuwa ni ngumu. Sasa Sisi Mungu ametuwekea sisi ikhtiari kwamba kuchagua. Kuna vitu ambavyo mwanadamu yeye ndo hana mamlaka navyo, kwamba ni vipi ambavyo yeye huwa analazimishwa avifanye. Mfano kama kufa, mwanadamu hachagui kufa. Mfano kuna kuumwa, ajali, mwanadamu kuna vile vitendo ambavyo yeye ana ni musayyaru, yani anaendeshwa katika vile vitendo. Na kuna vitu vingine mwanadamu, mfano anaamka leo mvua inanyesha ama nini. Sasa vile ndo vitendo ambavyo Mungu amelazimisha kwa mwanadamu vipatikane bila yeye kujua, lakini vingine vya kuacha kuamini, kuacha kumwabudu, kuamua kuasi ni matakwa ya mwanadamu mwenyewe, na Mungu amefanya hivyo ili uje kuwa ni mtihani kwake yeye. Na Mungu anasema hivi kwamba ayahsabu linsan, anadhani mwanadamu kwamba ayutraka suda, aachwe tu hivi hivi. Yani sisi tumuumbe mwanadamu alafu tumuache tu kwamba aishi tu hivi kama mnyama? Hapana. Na ndio maana Mungu yeye ametaka kwamba kuna utofauti kati ya mnyama na mwanadamu. Mnyama hatoadhibiwa kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo mwanadamu, mnyama hana vya mwanadamu. Mwanadamu ana matamanio na ana nini na ana akili, lakini mnyama ana matamanio, hana akili. Sasa ni kitu gani ambacho kipo? Mungu akaondosha sheria ile kwa mnyama, hawezi akaadhibiwa, lakini mwanadamu, na Mungu alitaka akili ya mwanadamu itawale matamanio yake, so matamanio yatawale akili yake. Na mwanadamu matamanio yatakapotawala akili yake, Mungu ndo ile anasema lahum qulubu, wao wana nyoyo hawafahamu kupitia mioyo yao, wana masikio hawasikii kupitia masikio. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao wanadamu. Anapofikia mwanadamu anakuwa anafuata matamanio, basi huwa anapotea zaidi kumshinda nani? Kumshinda mnyama. Sasa unakuja kugundua kwamba mwanadamu kuna vitu Mungu amemjalia, inabidi sasa yeye ndiyo achague mwenyewe. Sasa usije ukasema kwamba hata siku ya Kiyama, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu wanadamu mpaka wao nani mtume. Sasa mwanadamu yeye mwenyewe ndio afikirie usahihi, aamue usahihi, afanye kitu ambacho yeye anachohisi ni sahihi, lakini hali ya kuwa ubainifu tayari umemshamfikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.